Nyanja TV habari.
Superintendent Beda Msoma, kwa heshima na taadhima na kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kupandishwa vyeo na kutunukiwa zawadi mbalimbali kama tulivyoongozana nikiwa na Superintendent Mwalwajo, Inspector Jude Simbukwa pamoja na Assistant Inspector Makwavi. Zoezi hili lilianza leo asubuhi ambapo afande IGP alitoa zawadi kwa askari waliofanya kazi vizuri. Kwa hiyo miongoni mwa mkaguzi tuliye naye hapa Bwana Makwavi ndio miongoni walioweza kubahatika kupata tuzo ya zawadi ya shilingi 500,000 kutoka kwa afande IGP. Lakini kama tulivyosema, Assistant Inspector Jude Simbukwa ni miongoni mwa watu waliopanda na kuwa full inspector. Mwenzangu afande Mwalwajo pamoja na mimi superintendent tulibahatika kupandishwa vyeo tarehe 21 mwezi huu wa 6. Tukaona kutokana na hafla hii aliyokuwa ameandaa afande IGP, tukaona ni vema sasa tufike kwenye kituo hiki cha watoto yatima kutoa shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa mapaji yote aliyotujalia kwa muda wa mwaka mzima, kwa miaka yote tuliyofanya kazi katika jeshi la polisi. Hiki tulichokipata basi tulete kwa watoto yatima iwe sadaka na shukrani kwa Mwenyezi Mungu na kwa mapenzi mema aliyotusaidia. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu, kwa niaba ya jeshi la polisi tunasema asante sana. Hatuna cha kumrudishia Mwenyezi Mungu, bali hiki tulichokibahatika kukipata basi tumesema ni vema na ni haki tulete kwa hao watoto yatima ambao tuwe ni miongoni ambao tunaweza kuwasaidia katika ulezi. Binafsi naweza kusema na ninasema asante sana Mungu, tunaomba tujalie afya njema, wala tuendelee kupambania nchi yetu kwa ajili ya mapenzi yaliyo mema zaidi. Asanteni sana.
Shukrani. Kwa majina naitwa mkaguzi wa polisi Judy Simbukwa, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto polisi mkoa wa Katavi. Tumekuja hapa pamoja na viongozi wetu ambao tumeweza kufanikiwa kupata vyeo vipya ambayo ni tuzo na zawadi kutoka kwa afande wetu mkuu wa jeshi la polisi Afande Camillus Wambura. Na kwa niaba ya wenzetu wote ambao wamepata zawadi mkoa wa Katavi, tumeona ni vyema tuungane na kwa pamoja tuweze kutoa shukrani yetu kwa watoto hawa ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, watoto yatima wa kituo hichi. Lakini sisi kwetu sadaka ni kitu kizuri kwa sababu ni ibada pia. Maana ratiba zetu za kazi ni ngumu pia kusali kila siku, lakini hii ni sadaka hai kwao. Na nitoe wito kwa jamii kwamba unapopata chochote ni vyema kushiriki na wahitaji kama hawa. Hawa sio watoto ambao hawana wazazi, wana wazazi wao, wengine wamekufa kwa ajali, wengine wametelekezwa, lakini wengine wametupwa tu bila uangalizi. Ndugu wanao hawa, ukiangalia huko ndugu wanao, lakini kwa namna moja au nyingine wamejikuta wako mahali hapa. Kwa hiyo tuwalee kwa pamoja, kwa sababu ni wakwetu sote, na sisi ndio jamii yenyewe kuwalea watoto hawa ili kesho wakawe na kesho nzuri, watimize ndoto zao kupitia kwenye mikono yetu. Karibuni sana na nyinyi mkipata nafasi basi mje kuwaona watoto hawa kwa chochote. Asante sana.
Jina anaitwa Sister Pascalia Ntasima, ni mlezi msaidizi katika kituo chetu hiki cha Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi anayotujalia pasipo mastahili. Pili, napenda kuwashukuru ninyi nyote kwa upendo mliouonyesha mwakuja kuwaona hawa watoto. Ninasema asanteni sana. Pia kwa niaba ya masista ambao tuko nao hapa, napenda kutoa neno la shukrani. Ninasema asanteni sana. Sina kingine cha kusema. Ninawashukuru kwa upendo mliouonyesha kwa kuja kuwatembelea hawa watoto. Ninyi ndo walezi katika kituo chetu hiki. Bila ninyi sisi hatuwezi kitu chochote. Kauli mbiu yetu inatuambia njooni tulee pamoja. Hivyo basi sina neno lolote lile, bali napenda kusema asanteni na msichoke kuja kuwaona watoto. Hawa ni watoto wenu, hawa ni wadogo zenu, na hivyo milango ipo wazi, mje kuwatembelea na kuwaona muda wowote. Asanteni.